Wiki iliyopita.
Naomba hiyo taarifa.
No.
Wewe si umetuma kopi, iko wapi ya taarifa? Naomba
Tulitoa taarifa kwa
nisikilize, naomba kopi ya taarifa. Unapotuma taarifa na wewe una kopi ya taarifa.
Mheshimiwa.
Wewe si ndio umepeleka taarifa?
Yaani hivi daily tunatoa ripoti.
Sikiliza basi, mimi nataka hiyo ya kuhusu swala la dawa.
Naam. Sawa.
Umesema umepeleka taarifa, si ndio? Wiki iliyopita. Naomba hiyo kopi ya taarifa
Sawa.
sasa hivi, naomba. Wewe mfuate huyo mmoja, mfuate.
Badilisha rangi.
Wewe unaweza kunidanganya mimi?
Hapana, tulituma, tunatumia njia ya WhatsApp.
WhatsApp?
Tuna group letu la Water Chemical ambao
Wewe mimi umeniambiaje taarifa naomba ya hiyo uliopeleka kwa manunuzi? Si umesema mmetuma taarifa, iko wapi? Nipe taarifa. Hakuna kitu nisichokipenda kama uongo. Nipe taarifa. Taarifa ya serikali utatuma kwenye group la WhatsApp?
hapana.
Nimekuuliza swali, taarifa ya serikali unatuma kwenye group la WhatsApp? Nipe taarifa ambayo umesema umepeleka kwa manunuzi. Naitaka hiyo taarifa. Ofisi yako iko wapi?
Ipo ndani.
Twende sasa. Sasa hivi ofisi. Naomba taarifa. Wewe ofisi yako iko wapi?
Ni hapa.
Naomba sasa faili.
Sawa.
Sikia, taarifa unayo, kama huna sema ukweli.
Taarifa.
Wewe sikiliza, unaweza kunidanganya?
Naam. Hapana mheshimiwa, naomba tunacho
Wewe ofisi si hii hapa, ofisi yako iko wapi?
ndio ni hapa.
Sasa unaenda wapi? Nipe
Nachukua faili zingine ziko huko.
hizi sasa hapa kuna shughuli hapa. Ah, twende unipe.
Hapa.
Alafu kuna ofisi. Unaita masa. Alafu fungua ofisi zote, naomba nizitembelee. Fungueni ofisi zote. Zote hizi ofisi fungueni. Yuko wapi?
Zote hizi hapa. Mbili, tatu, sababu kuna jana nilikuwa nafanya kazi usiku hapa.
Jana anafanya kazi.
Usiku nilikuwa nafanya kazi.
Nipe taarifa.
Mkuu.
Kwa nini unanidanganya? Sikiliza, mimi katika vitu ambavyo sivipendi, nasisitiza tena, uongo. Wewe ofisi yako sile kule? Ah, nasema hivi, katika vitu sivipendi, uongo.
Zote ni
Kwa nini unidanganye?
naomba nisamehe.
Kwa nini unidanganye?
Hapana mkuu.
Sikiliza sasa. Si ndio umeniambia wewe pale taarifa au sio wewe kwamba unajua mi kitu ambacho ninachokuja bwana, kuna 1, 2, 3. Kuna tatizo gani? Mi nipo kwa ajili ya kusaidia mambo yaende.
Ni nani? Naomba.
Sikiliza basi, mimi nipo kwa ajili ya kusaidia mambo yaende.
Sawa.
Mi watu waongo, wewe ni nani hapa?
Supply officer.
Sasa kama unanidanganya mimi, sasa iko wapi sasa?
Hapana, ni
Si umeniambia nipe, nataka hiyo taarifa.
Ambao umesema wiki uliopita nipe hiyo taarifa, faili ziko wapi za serikali unatuma kwenye WhatsApp, zipo kwenye faili taarifa ambayo umetuma.
Taarifa ni
Nipe hiyo taarifa iko wapi?
taarifa hapa ya maandishi sina mkuu.
Sikiliza.
Ngoja nikupe, ngoja.
Sasa una taarifa ya nini? Sikiliza basi.
Yaani tunachokifanya.
Sasa mtu hebu fungua hizo ofisi zote. Hakuna taarifa ya maandishi. Utaratibu, yani nani anahusika? Mimi naomba nani Mwajuma? Katibu mkuu. Kwani utaratibu wa taarifa nyinyi Mtindasi mnafanyaje?
Anapitisha kwa manager, manager zina.
Sasa yeye wewe ulikuwepo kule? Sasa ameniambia wiki iliyopita ametuma taarifa wapi kwa manunuzi. Taarifa iko wapi? Anasema sijui kwenye grupu la WhatsApp. Ndio utaratibu wa serikali. Ananiambia ipo ofisini, tumeenda ipo.
Haipo.
Tumekuja ofisi ipo.
Haipo. Hana. Hapana.
Hii ya mwezi gani?
Ya Mei. Ya Mei.
Mwezi Mei.
Mwezi wa haya, mwezi Mei.
Mei.
Achievement 98%. How comes?
Ni kulingana na production.
Yani kwa shida hizi tulizonazo tumeachieve 98%.
Kwa nini watu hawana maji? Sasa kama uzalishaji ni
Ya,
98.
98%.
kilichokuwa kinatokea mkuu.
Achana na mkuu.
Ndio, sawa.
Twende maswali.
Sawa.
Raw water ngapi?
Hiyo laki milioni 8.5.
Milioni 8.
Production
Milioni 8.2.
supplied.
Milioni 8.206.
Achievement 98%. Kwa nini watu wanalalamika?
Aha, sasa katika hii taarifa kinachotokea tarehe ile flow meter ambayo nimefanikiwa kuitengeneza ilikuwa ni tarehe 2 mwezi wa 6. Sasa kabla hapo zilikuwa ni estimations. Ya Mei kwa ya April. Ya
Hii ya lini?
April.
April.
Kabla ya flow meter ndio ilikuwa changamoto.
Na hapo 92%.
Hii 92%.
95%.
95%. Sasa ngoja nisubiri tu. Na hapa 92% Februari.
92%.
Hapa
Januari.
asilimia ngapi umepata?
Januari
Naomba unionyeshe.
page ya percentage hajaiweka. Kwa sababu
Kwa nini nani anatakiwa aweke?
mtu wa PO tunaziandaa
Sasa haya ya mwezi wa hii ya ngapi?
watano.
6.
Ya sita bado hajaandaa kwa sababu tukaonyesha juu.
Sasa nataka niwaambie.
Ndio.
Wewe unakubaliana na hizi?
Kwa sasa hivi ndio.
Sasa ili tusigombane na tukuleta, unakubaliana na hizi?
Ndio. Na hizi sikubaliana nazo.
Kwa nini mmeandika?
Hivyo ndio.
Ndio maana nataka niwaambie, mkubali kubadilika.
Sawa sawa.
Mkubali.
Kubadilika. Sawa.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 25 March 2024 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi Wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.